Kumalizia. Anza huko basi kaka unganisha.
Akizungumza katika zoezi la usafi wa mazingira lililoambatana na utoaji zawadi kwa wagonjwa hospitali ya Kivunge lililoandaliwa na kikundi cha uzalishaji wa umeme wa jua na ushonaji Barefoot, ikiwa ni kuadhimisha siku ya wanawake duniani, naibu katibu mkuu Wizara ya Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Wanawake na Watoto anayeshughulikia masuala ya uwezeshaji Maua Makame Rajab amesema bado kuna baadhi ya wanajamii hawana uelewa juu ya umuhimu wa kujifungulia hospitalini.
Ni kuwataka kina mama na kina baba wawahimize kina mama waje kujifungulia katika vituo vya afya. Lakini ukiangalia zaidi pia hata vifo vya mama wajawazito pamoja na watoto vimepungua katika kutekeleza hili azimio la mama na afya.
Daktari dhamana wa hospitali ya Kivunge Dr. Tamim Hamad Saidi na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A Unguja Hassan Cha Hassan wamesema ni vyema kwa wanavikundi wengine kuiga mfano wa wajasiriamali wa uzalishaji wa umeme wa jua na ushonaji wa Barefoot Kinyasini kwa kushiriki shughuli mbalimbali za kitaifa.
Usafi ni afya. Yaani huwezi ukasema unatoa huduma zilizo safi au zilizo bora kama maeneo ya kutendea kazi hayako katika hali ya usafi na usalama kabisa. Kwa hivyo nichukue nafasi hii tena kwa kweli kuwapongeza sana sana kwa niaba ya uongozi na wafanyakazi wa hospitali uamuzi wenu huu wa kuja kufanya usafi katika eneo letu katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Meneja Barefoot Pendo Yale Daud amesema usafi ni njia kuu mojawapo ya kumweka katika hali ya usalama mgonjwa na kumfanya apone haraka.
Na tunaamini kwamba mwanamke anapoweka lengo lake sehemu fulani akasema kwamba nataka kufanya kitu hichi fulani, nataka kuleta mabadiliko katika jamii, inawezekana.
Mimi ni Afu Hamad wa ZBC.